Na Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai ya watu ambao hakuwataja kwa majina kwamba hatua yake ya kushirikiana na kiongozi wa ODM Raila Odinga ilikuwa ni njama ya kumchafua kiongozi huyo wa upinzani. Badala yake, Ruto alimpongeza Raila kwa kufanya kile alichokitaja kuwa ni uamuzi kamili kwa manufaa ya nchi. Mwanahabari wetu Ouko Kusa anaarifu.
Munasema tuungane ama tutengane? Siaya munasema tuungane ama tutengane?
Ruto ambaye yuko katika ziara yake ya siku ya tatu Nyanza alichukua fursa hiyo kutetea uamuzi wake wa kuwajumuisha wanachama wa ODM katika serikali yake.
I made a decision that is well thought out, a decision that I am sure is going to change the fortunes of our nation, the decision to unite our country.
Hatua ya rais ya kuwateua baadhi ya wanachungwa kuwa mawaziri imekosolewa na baadhi ya wanasiasa wake wa Kenya Kwanza na wale wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Sisi zote tuweke tofauti zetu kando na tuangalie umoja wa Wakenya.
Waziri mpya wa Kawi Opiyo Wandayi kwa upande wake alimweleza rais kwamba ODM ilifanya uamuzi wa kina ya kuungana na serikali yake na kuapa kwamba watamuunga mkono kikamilifu.
Tumeshakata kauli ya kwamba tunafanya kazi pamoja na wewe na serikali yako. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Asanteni sana Mwenyezi Mungu.
Baadhi ya wanasiasa wa ODM wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, hata hivyo, walimwonya rais kwamba makubaliano yoyote ya kisiasa kati ya serikali yake ya Kenya Kwanza na chama cha ODM yasilenge kuvunja vyama vya upinzani.
Mimi naomba kwa dhati, ingawaje tutashirikiana vyama vyetu kama ODM iendelee kama chama na Kenya Kwanza pia iendelee kama chama.
Rais William Ruto anatarajiwa kutamatisha ziara yake ya siku 4 hapo kesho jijini Kisumu, wakati atazindua miradi kadhaa za maendeleo. Ouko Kusa, NTV, Siaya.